Hivi usalama wa taifa na polisi walikuwa wapi tarehe 29 wakati maandamano yanaanza? Walikuwa wapi? Yaani walishindwa kukaba kona zote. Polisi wangekaa barabarani, usalama wa taifa wangeingia mitaani kuangalia nani anataka kuandamana saa hizi. Walishindwa mpaka maandamano yakaanza, mpaka waandamanaji wakawa huru mitaani, wakaanza kufanya uhalifu, wakaanza kufanya kila kitendo kichafu. Ndio wanashtuka maofisini na kuanza kupanga mbinu za kwenda kuyazima. Matokeo yake akatumia gharama kubwa sana kuyazima. Ni kwa nini? Na wanalipwa mishahara, kodi zetu hawa. Wamesababisha hata nchi imechafuka kimataifa. Walishindwa kuzuia maandamano, wakatumia gharama kubwa sana kuyamaliza maandamano. Mimi baba yenu nadhani nachoka mzee wenu. Mimi ndio baba wa usalama wa taifa, ndio baba wa polisi. Ni lazima niseme, na ni mlipa kodi wa Tanzania. Nimemaliza baba yenu Clemence Mwandambo. Nilichojifunza kwenye maandamano ya tarehe 29, vijana wengi ni watoto wa masikini. Yaani inawezekana kijana anavamia duka anaiba soda. Soda ukafanyie nini? Au mtu anaenda kuiba kamtungi ka gesi, ambako gesi kiisha hata uweze kununulia gesi mpya hana. Au sijui anaenda kuuza. Ni watoto wa masikini hawa. Unajua kuna siri moja ya maskini kuwachukia matajiri. Na naomba serikali ya Tanzania iangalie kwamba haya ndiyo maisha ya Watanzania walio wengi. Ni masikini ambao hata mlo wa mchana ni ngumu kuupata. Serikali ya Tanzania ijifunze kwenye maandamano. Wasiseme tu kwamba hawa ni wahaini, sijui nini, wahalifu. Waangalie maisha ya watu. Inaonekana wanasiasa na raia wao hawana mahusiano mazuri. Yaani wanasiasa hawajui maisha ya Watanzania. Hebu naomba hili swala tuliangalie. Hawa ni masikini hawa. Ni masikini hawa. Walikuwa wanajaribu kuwakomoa matajiri, lakini ni masikini hawa. Nachoka baba yenu Clemence Mwandambo, nimemaliza. Katika nchi zenye kuwajibika, leo hii IGP, yani mkuu wa polisi na mkuu wa usalama wa taifa walitakiwa kuwajibika. Yani kujiuzuru nafasi zao, waache ofisi wazi, waingie wengine. Huwezi kushughulikia maharage yaliyoungua ukaanza kumwagia maharage yaliyoungua, unamwagia maji kwenye sufuria, harufu inaenda mpaka kwa majirani. Badala ya kushughulikia maharage yasiungulie. Yani unataka ushughulikie maharage yasiungulie. Walitembeza magari ya polisi na jeshi wiki nzima kabla tarehe 29. Wiki nzima. Lakini tarehe 29 ilipofika wa relax, watu wakaandamana. Sasa wanaanza kuzima maandamano wakati mambo yameharibika. Kwa nini hayo mambo yametokea mpaka nchi imechafuka? Hawa watu hawakustahili kuwepo ofisini. Mimi nasema Clemence Mwandambo, tena nachoka baba yenu na ya mambo. Nachoka, hawakustahili kuwepo ofisini sasa hivi, maana wamesababisha nchi ichafuke. Nimemaliza.